Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu nikukaribishe kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo hii Alhamisi hii hapa mpenzi mtazamaji. Mimi nisikupotezee muda, nianze moja kwa moja kukunyambulia magazeti haya hapa, na tunaanza na gazeti letu la Mwananchi. Wanakuambia uchaguzi serikali za mitaa, wingu la tanda, Mbowe ahoji ukimya wa kanuni za uchaguzi, Selasini asema ni kilio, anakuambia cha watu wote, wachambua sheria mpya uchaguzi, Profesa Kabudi asema kuna mabadiliko. Hapa anakuambia bei gesi kupikia kupunguza makali, maprofesa janga, wabunge wachambua hali halisi katika vyuo vikuu. Wanakuambia Makonda liko tayari kupoteza chochote. Lissu amjibu Makala, asisitiza kukosea kuhusu rushwa Chadema. Ukurasa wa 18 unaipata gazeti katika gazeti lako hii hapa la Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Tukakamate mfanyakazi. Mfanyakazi wanakuambia 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia 2034. Wakuu wa mikoa na wa wilaya wapewa jukumu kusimamia mkakati huo. Serikali yaahidi kupunguza ugumu wa maisha kwa wafanyakazi. Hapa nakuambia katika gazeti lako hili kwamba TUCTA yashauri wafanyakazi wa halmashauri kulipwa na serikali. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa nyuma gazeti lako hili hapa wanakuambia Mgunda, mechi ya Azam FC leo ni kama fainali. Aziz Ki, uongozi Yanga, mazungumzo ya mkataba bado. Medi kulamba mkataba mnono Real Madrid. Mpenzi mtazamaji, taarifa hii hapo unaipata katika gazeti lako hili hapa la Tanzania, kurasa zake za nyuma, mfanyakazi hili. Haya, twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Tanza. Hili Tanza wanakuambia Rais Samia ataka usimamizi imara matumizi ya gesi, aagiza kuwepo kwa mikakati endelevu matumizi ya nishati safi kufikisha kwa wananchi, aagiza upatikanaji wa teknolojia rahisi itakayowezesha wananchi kupata nishati safi kadri ya uwezo wao. RC Chalamila, mbio za Mwenge da zinakwambia zitakimbizwa kilomita 427.78. Mchengerwa ataka hewa katika ukaa kuwa chanzo cha mapato ya halmashauri. Serikali kujenga kituo cha kupoza umeme Songwe pale. Gazeti lako la Tanzania News ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia kwamba Kibu Simba mambo safi, Mashujaa ya inyuka KMC 3-0, Yanga Sport Club ya ichapa Kagera 1-0. Guede mchezaji bora ndani ya Yanga mwezi Aprili. Moja kwa moja tuende tukatafuta gazeti jingine ili hapa Taifa Huru wanakuambia TPA ya hudumia tani karibia milioni moja, milioni 20.72 ya mizigo. Profesa Mbarawa huyo amesema Rais Samia ataka sekta binafsi kuongeza uwekezaji katika nishati safi. Serikali yatangaza vipaumbele vitano katika sekta ya elimu 2024-2025. Waziri Mchengerwa ataka biashara hewa ya ukaa. Katika ukurasa wake wa nyuma gazeti lako hili wanakuambia Ali Salimu kukiongoza kikosi cha Stars mechi za kirafiki. Jadon Sancho hatari kurejea Man United. Tukakamata gazeti jingine hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba vyama anakuambia vyaonyesha shaka uchaguzi huru na wa haki, vyadai kanuni kuhusu daftari la wapiga kura limechezewa. Wanasema limechezewa. Bunge la agiza uchunguzi wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya shuleni. Ongezeko maji katika ziwa Victoria la acha maafa. Maagizo 7 ya Rais Samia nishati safi. ACT Wazalendo yatoa neno kuhusu bajeti finyu na elimu. Nipashe ukurasa wake ya nyuma wanatuambia kwamba Yanga yaweka damu mezani kwa ajili ya kumvutia Kibu Jangwani. Yaweka damu mezani kwa ajili ya kumvuta Chibu Jangwani pale. Azam nao Simba Azam vita ya nafasi ya pili.
Tukaangalia gazeti jingine hili hapa la Mwanahabari, wanasema Rais Samia ataka teknolojia rahisi katika nishati safi, aagiza kutumia kwa teknolojia rahisi ili kuwezesha wananchi kupata nishati safi kadri ya uwezo wao. Hapa nakwambia Mchengerwa azitaka halmashauri zote zenye misitu kuanza biashara ya carbon. RC Makonda anasema tu kwamba tutasikiliza kesi zote za wananchi wa Arusha hata kama zipo mahakamani. Tanzania anakwambia zindua kampeni mgombea nafasi ya mkurugenzi anakwambia shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Hili gazeti la Mwana Habari ukurasa wake nyuma anasema Yanga yazidi kusogelea ubingwa, yapiga Kagera Sugar 1-0. Dr. Ndumbaro ausimamisha uongozi ngumi za kulipwa. Haya, twende tukakamata gazeti jingine hili hapa la Tanzania Yetu, wanatuambia kwamba sekta ya uchukuzi yajivunia kuendelea kupaisha uchumi wa nchi. Mchengerwa anakuambia hewa ukaa, Mchengerwa ataka hewa ukaa kuwa chanzo kipya cha mapato nchini. Imani potofu chanzo cha ukatili, polisi wanasema. Serikali anakuambia kujenga kituo cha kupoza umeme na swinging station Songwe pale. Ukurasa nyuma anasema kuziona Simba na Azam FC ni Bukodala, tukutane leo kwa Mkapa. Anakuambia Chelsea kumpiga bei Arambo Alimando. Tabora United yaendelea kubanwa. Wamachinga ili hapa nakwambia Samia agiza matumizi ya gesi kuwa ya lazima, ataka mikakati ya matumizi nishati safi kufikishwa kwa wadau nchini. Majaliwa asema mkakati huo wa nishati safi utakuwa ni chombo cha kuleta juhudi za pamoja na kushiriki kufanikisha ajenda katika utunzaji wa mazingira. Mchengerwa ataka hewa ukaa kuwa chanzo cha mapato kwa halmashauri. Kapinga serikali kujenga kituo cha kupoza umeme pale Songwe. Makonda kusanya wanasheria kusikiliza malalamiko ya mwananchi. Dr. Ndugulile kuwania mkurugenzi mkuu wa WHO katika kanda ya Afrika. Machinga kurasa nyuma kwamba Simba Azam uwanjani leo, Yanga ya ilaza Kagera 1-0, Taifa Stars ya paa Saudi Arabia, anakuambia Mashujaa ya ichapa KMC 3-0. Uelekeo anakuambia Samia, matumizi ya gesi sasa ni lazima, si anasa. Aitaka wizara ya nishati kuweka bei himilivu. Aliyenaswa gorofani atuma ujumbe mzito, Zuma bado kiongozi. Hapo ukurasa wake wa nyuma anakuambia Simba yamfukuza Lahoy, pia wapo Najimu Musa na Onditi leo kuivaa Azam FC kwa Mkapa. Kanuni za mfugaji bora hadharani. Mudarti aisogeza Yanga ubingwa wa NBC. Unaona gazeti hili hapa moja kwa moja tunakamata gazeti la michezo na burudani, ni gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanatuambia nini leo? Mwanaspoti wanasema kwamba maamuzi magumu, Simba yatoa masharti mazito kwa Kibu. Pia nakwambia pa ni vita Azam pamoja na Simba, vita ya CAF. Majiha anasema nilishinda mkanda asubuhi nikaomba, nakwambia ni vitafunwa. Naona hapa nakwambia da basi tena. Umeona gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti limepambwa hivyo, mpenzi mtazamaji, na ndio nimekamilisha magazeti ambayo nimekuandalia leo hii hapa Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 5 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV.